Waswahili njoeni huku tumalize ubishi, ule ubishi ambao tulikuwa tuko nao muda mrefu kati ya Zaylissa Twiga wetu na Ahlam. Leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zaylissa ameweza kuachia muonekano wake mpya, na katika picha ambazo alizoposti bwana muda mfupi uliopita, kikubwa zaidi ni ile picha ya mwisho ambayo ilikuwa inaonyesha kitu gani ambacho anakipenda zaidi, nini anachokipenda zaidi, ni zile ndevu ambazo alizishika, sijui ndevu za nani. Lakini pia vile vile jamani, tunajaribu kurudi nyuma kutanabai. Wakati yuko katika ndoa yake yeye na mtu mzima mzungu Manara. Je, Manara hakuwa na ndevu za kutosha kihivyo? Lakini hapa akasema yeye kitu anachokipenda zaidi, kizuri zaidi anachokipenda ni kushika ndevu. Labda pengine ndo sababu za kusema kwamba achike ili akatafute ndevu zile ambazo alikuwa zoea kuzishika. Jamani, hilo sio kubwa sana. Kubwa la leo ambalo nileta hapa mbele yenu nyinyi Waswahili ni kumaliza ubishi kati ya Ahlam binti Salum, mpenzi mpya wa Manara, na Zaylissa ambaye aliyekuwa mke wake na Manara. Ni nani zaidi? Nimeweka picha nyingi hapo, nimeweka na videos pia ambazo zinaonesha mionekano yao, the way ambavyo walivyo, uzuri wao. Watu wengi jamani wakasema labda Zaylissa atadondoka kwa pressure kwa sababu mwanamke aliyekuja sasa hivi ni chuma kweli kweli. Mwanamke huyu sasa hivi Ahlam binti Salum ambaye alizua gumzo huko mitandaoni kwa kumkimbia mume wake kisa Manara. Manara kafanya hicho kitu jamani, wallahi hata sikupenda. Inasemekana kwamba Ahlam ameolewa Tanga. Na ndoa yake sio kwamba imevunjika, lakini yupo Dar es Salaam na Manara na anatanua na Manara, kamkimbia mumewe kwa sababu ya Manara. Hilo sio kubwa sana. Turudi hapa kwamba muonekano wa Ahlam binti Salum na Zaylissa, the way alivyo dress, picha yake mpya, picha zake mpya hapo, mnaziona the way zilivyo hapo, na Ahlam, nani zaidi? Mimi nataka jibu leo wa Tanzania, Waswahili wenzangu, nataka jibu hapa kwenye comment sasa hivi, tuje haraka sana. Nani ni mzuri kupita mwenzake? Nataka tusome comments ambazo kupitia ukurasa wa Instagram wa Zaylissa. Hizi picha alizoposti kuna comments nyingi sana jamani. Tunafahamu kwamba jana Zaylissa alikuwa yuko Dodoma kwa kwenye maonesho ya mavazi ya Ana Collection kule Dodoma, lakini pia vile vile walikuwa wamecollaborate na Rami, anasema ana Tami Taya Collection ambayo ni ya huko Dodoma jamani. Kuna comments nyingi hapa ambazo zikimsifia Zaylissa kwa muonekano wake huo na jinsi na hiyo nguo ya Ana Collection hapo juu alivyoiweka imekaa kweli kweli, muonekano fulani wamechanganya uzungu na Uafrika Afrika fulani hivi kwenye hiyo nguo hapo. Comment kubwa jamani ni ya Tami Taya mwenyewe Collection, anasema hello love, asante sana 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 kwa ulichotufanyia jana kwangu na binti yangu. Umefanya baraka kwa familia, tunakufurahia, tunakuombea na tunakupenda. Mungu akujaze, akajaze zaidi pale ulipotoa. Laiti kungekuwa na neno lingine zaidi ya asante ningekutumia kuonesha ni namna gani moyo wangu unavyotoa fadhila za shukurani. Nikutakie siku njema mpendwa wetu. Jamani, haya ni maneno ya shukurani ambayo amepokea kutoka Tamitaya Collection ya kule Dodoma, na kwa kile kikubwa alichokifanya jana Zaylissa kule Dodoma. Jamani, tunafahamu alivyobaluza kule. Kiukweli jamani, kitendo cha Zaylissa kuingia kwenye mahusiano ama ndoa na Manara imemfanya aendelee kuwaka zaidi, nyota yake imeng'aa zaidi jamani, anapata shavu kubwa na watu walimpokea kwa shangwe sana kule Dodoma. Alikuwa ni one of the favorite, lakini amekuwa star mara hii Zaylissa kupitia maisha yake ya ndoa na Manara. Na tunaendelea na comment hapa. Huyu anasema, anaitwa Hashim Fabric, anasema mtoto umetulia zako tuli. Mashallah. Amependeza. Huyu anaitwa Judith Actress. Judith Actress. Huyu ni mwigizaji jamani wa Bongo Movie. Amecomment hapa anasema balozi wa Room of Jeans uje tena. Judith inamaanisha na wewe ulikuwa uko Dodoma, hatufahamu. Lakini anasema uje tena. Lamatalea jamani, hawa ni familia ya nanio? Ni familia ya Jua Kali hii. Unafahamu kwamba Lamatalea ana tamthilia yake, ni huyu director wa filamu za Kitanzania Bongo Movie.
Ana filamu yake DSTV tunafahamu, Jua Kali inaendelea kubaluza, and one of the actress kwenye hiyo nani Jua Kali ni huyu Zailisa. Zailisa pia ni mwigizaji nafahamu. So familia yake imeweza kucomment hapo. Lamata Leah ameweka vikopa kopa kuonesha ishara ya upendo, lakini huyo Lisa actress amesema miwani alafu akacheka. Wanafahamiana hao jamani, ni watu ambao wako kwenye Lamata Village kule, ile kunako tamthilia ya Jua Kali. Watu wengi wameposti vikopa kopa kibao kuonesha love ya kutosha kwa Zailisa. Lakini kikubwa jamani, hizo ni comments za Zailisa kuhusiana na kupendeza kwake, lakini pia vile vile kile ambacho alichokifanya pale Dodoma na Ana Collection. So mimi nataka comment zako hapo chini kuhusiana na hao watu wawili jamani, vitani walioingia vitani, hao watu wawili hapo, Zailisa na Binti Salum. Mimi naitwa Mswahilina. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.